Ameitoa rai hiyo wakati akifungua mkutano mkuu wa 12 wa idara ya wanawake na watoto KKKT Jimbo la Mashariki uliofanyika katika mtaa wa Ntue uliopo katika Dayosisi ya Meru mkoani Arusha. Amesema kuwa kazi ya malezi ni ya jamii nzima ikiongozwa na mwanamke, hivyo idara hiyo inapaswa kuweka maazimio yenye malengo ya kuweka ulinzi kwa mtoto.
Wakina mama wana nguvu, wakina mama ni jeshi kubwa. Naamini kama walivyo akina baba, akina mama wakiweka azimio lenye nguvu na kulitekeleza, ushindi uko upande wetu. Na pengine katika maazimio yao waweze kuweka azimio ambalo litaweka mkakati na njia za kuwalinda watoto wetu wawe salama. Tunaona jinsi walivyoimba kwa furaha na kwa nguvu. Naomba Mungu awatunze, awalinde, si watoto hawa tu, bali watoto wote wa kanisa na watoto katika jamii yetu nzima hapa Meru, Arusha na nchi nzima.
Kwa upande wake, mkuu wa Jimbo la Mashariki KKKT Mchungaji Anate Pallangyo amesema kuwa maadili ya mtoto huanzia kwa mzazi, huku katibu wa idara ya wanawake na watoto Dayosisi ya Meru Mwalimu Magdalena John akisema kuwa jamii inatakiwa kurudi kwenye malezi bora ya watoto.
Kumweleza mtoto tu kwamba azingatie maadili wakati wewe mama yake mzazi hauzingatii, inawezekana asielewe. Kupitia mkutano huu, wakina mama washike wajibu wao mkubwa wa kulea, kufundisha maadili ya Kikristo, kufundisha maadili mema ya jamii ili kukuza kizazi kilicho bora, kulifanya kanisa la Mungu liendelee kukua na hata taifa lenye watu walio na maadili mema.
Tumejikita sana kwenye masuala ya utafutaji, tukasahau familia, tukasahau watoto. Kwa hiyo naleta wito kwa kanisa, naleta wito kwa jamii kwamba hebu turudi kwenye malezi ya watoto, tuangalie watoto zaidi. Na pia kwa idara ya wanawake, sisi kama idara ya wanawake tuangalie zile shughuli zinazohusiana na kazi za wanawake ili tuweze kuliombea kanisa, tuweze kuliinua kanisa, kwa sababu kanisa ni kuanzia watoto, na ndio maana tumeweka msisitizo mkubwa kwa ajili ya malezi, kwa ajili ya kazi za wanawake.
Naye parishirika wa Jimbo la Mashariki Frida Urio na baadhi ya washiriki wa mkutano huo akiwemo Mwalimu Eliasenya Pallangyo na Enezaeli Robinson wameeleza mafanikio yaliyopatikana katika miaka hiyo miwili.
Kwa muda huu wa miaka 2 iliyopita, kweli tumefanikiwa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu tumefanya semina mbalimbali ambazo zimewanufaisha sana wanawake kuhusiana na lishe, kuhifadhi vyakula. Tumefundisha semina kwa walimu wa Sunday school, tumefanya ziara kwa wenzetu, tumefanya maombi, tumefanya mambo mengi kwa kweli ya kuliinua kanisa la Mungu.
Lakini tunaporudi kwa Mungu, Mungu yeye anatupa maarifa ili tuweze kutenda yale ambayo ni mapenzi ya Mungu, tukikemea yale yote ambayo Mungu hapendezwi nayo, kwa sababu yale ambayo Mungu hapendezwi nayo pia hayampendezi mwanadamu.
Nategemea kwamba tutaweka mipango ambayo itatuwezesha tena kwa kipindi kingine cha miaka 2, hasa masomo ambayo yatafundishwa na maamuzi yatakayotolewa na wajumbe wa mkutano mkuu.
Mkutano huo utafanyika kwa siku 2 ambapo neno kuu la mkutano linatoka katika Hosea 4 mstari wa 6 unaosema, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.